Karibu mtazamaji, hapa ni jijini Arusha. Kubwa hii leo ni uzinduzi wa bodi ya TPDC ambayo imezinduliwa na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Januari Makamba. Baada ya uzinduzi huu, anazungumzia umuhimu wake na namna inavyoweza kutekeleza majukumu yake.
Kama mnafahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimteua Balozi Ombeni Sefue kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la mafuta Tanzania TPDC, na baada ya muda mfupi kwa mamlaka niliyopewa kisheria na mimi nikateua wajumbe wa bodi ya TPDC. Na mtafahamu kwamba TPDC ni shirika kubwa na la kimkakati katika nchi hii. Lilianzishwa mwaka 69 kwa oda iliyotolewa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere. Ni shirika lenye historia kubwa katika nchi hii. Ni shirika linalotegemewa kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Na kama mnafahamu, nchi yetu imeingia katika shughuli ya utafutaji na uendelezaji wa mafuta na gesi, na ni nchi ambayo inazalisha gesi sasa hivi kwa matumizi ya ndani na kwa miaka ijayo kwa mauzo ya nje. Na TPDC ni sehemu kubwa sana ya uchumi huo wa gesi kama shirika lililopewa mamlaka rasmi ya kuwa shirika la mafuta Tanzania, National Oil Company, kampuni ya mafuta ya nchi. Kwa hiyo uendeshaji wa shirika hili na umahiri na umadhubuti wa uongozi wa shirika kuanzia kwenye board na management ni jambo ambalo serikali inalipa uzito wa hali ya juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ndio maana akamteua Balozi Ombeni Sefue ambaye sifa na weledi wake na uzoefu wake katika uongozi unafahamika. Basi na sisi tukateua bodi ambayo tunaamini kabisa kwamba inakidhi kwanza nafasi ya TPDC katika maendeleo ya nchi, lakini pia dira na mwelekeo mpya wa TPDC katika uchumi mpya wa gesi na maendeleo ya mafuta na gesi nchini kwa ujumla. Kwa leo tumefanya kazi ya kuizindua bodi hiyo na kuikabidhi rasmi majukumu yake ili ianze kazi. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano wa uzinduzi ambapo tumepeana nyenzo za kazi na kupeana kazi na kupeana maelekezo ya jumla na maelekezo mahususi. Dhamira yetu ni kwamba bodi hii sasa ifanye kazi na isaidie serikali kutimiza ndoto ya taifa letu ya kuwezesha uchumi wa mafuta na gesi uchangie kwa kiasi kikubwa kwenye maendeleo ya nchi, na TPDC kama shirika na yenyewe litoe mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi, sio tu kwenye mapato bali uendelezaji wa rasilimali watu katika tasnia hii, lakini na ushiriki wa nchi katika miradi mikubwa ya kimkakati.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue naye anazungumzia bodi hii.
Shirika hili halijaanza leo, kwa hiyo mikakati ile ipo lakini sisi kama bodi mpya tutatizama tumefanikiwa wapi huko TPDC ilipotoka, changamoto ni zipi, je, zinatatuliwa vipi ili kazi iendelee vizuri. Na maono na ndoto ya Mheshimiwa Rais kwa TPDC na kwa sekta hii ni wazi kabisa, amesema mara nyingi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama bodi ni kwenda kuchangamsha shughuli zilizopo, kuhakikisha kila kitu kinakwenda inavyotakiwa ili kweli taifa hili liweze kufaidika na rasilimali zake hizi tulizopewa na Mwenyezi Mungu za mafuta na gesi.
Mkurugenzi wa TPDC anaelezea hatua iliyofikiwa katika utendaji kazi wa bodi na masuala mazima ya utafutaji wa mafuta na pia gesi.
Ni kuzuri sana. Kwanza tuna, kama nilivyosema, tuna miradi mikubwa. Kwa mfano mradi wa LNG ni mradi ambao tunategemea utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 40. Sasa bilioni 40 ni hela nyingi sana. Zitabadilisha kabisa maisha ya Watanzania, zitaleta viwanda, viwanda vingi vitaanzishwa kupitia huu mradi. Lakini kuna mradi wa kujenga bomba la mafuta kutoka Uganda Kwenda Tanga. Huu mradi tayari umeshaanza na ni mradi ambao tayari sasa tunaanza kuona maisha ya watu yanabadilika, na sisi tunahusika katika huo mradi. Lakini tuna miradi ya kutafuta mafuta katika maeneo ya Eyasi Wembere. Umeongelea swala la mafuta kwamba mafuta yanapanda bei, lakini sisi kama TPDC, kama shirika la mafuta, vile vile tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nchi hii siku moja tunakuwa na mafuta, na utafiti wa awali unaonyesha kuna dalili zote za upatikanaji wa mafuta katika bonde la Ufa. Kwa hiyo mimi ndio wito wangu kwamba sisi kama shirika tunahitaji support ya wananchi wote, na Mheshimiwa Rais ameonyesha kwenye hili kwa kutupatia bodi ambayo ni nzuri sana.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.